Sema Bwana Yesu, neema yako inibebe na leo nisipitwe na baraka zako. Kama unaamini hautapitwa na baraka zako, sema amina.
Amina.
Geukia mwenzako, mpatie high five, mwambie changamka, mwambie Bwana Yesu anakupenda. Haleluya. Na wangapi wanaamini Yesu Kristo anawapenda? Yesu Kristo akuita akuacha. Kwa hivyo mnajua hiyo. Hebu tuimbe tena. Bwana Yesu akuita. Haleluya. Hayo supu hapo kwa supu iko sawa, inaleta furaha. Sema amen. Unajua mahali unafaa kufurahia ni katika ndani ya nyumba ya Mungu. Daudi alisema nilifurahia waliponiambia twendeni katika nyumba ya Jehova. Nyumba ya Mungu Daudi alipoingia alipata furaha. Nyumba ya Mungu Daudi alipoingia alipata kile alikuwa amekosa na huko nje. Kwa hivyo kile umekosa kwa muda mrefu, siku ya leo utakipata mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe. Inua mikono useme kile nimekosa kwa siku nyingi, nina imani kubwa siku ya leo nitakipata hapa kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Haleluya. Siku ya leo ninahisi Roho wa Mungu ndani yangu akiniambia niachilie neema ya kufaulu. Haleluya. Kuna mtu amekuwa na biashara akafunga. Kuna mtu alikuwa amefungua kaduka akafunga. Kuna mtu aliandikwa kazi akafutwa. Kuna mtu aliolewa akawekwa nje, na kuna mwingine alioa akawachwa. Lakini siku ya leo kuna tumaini ya kurudishiwa furaha ya maisha yako. Haleluya. Leo ninataka niachilie neema ya kutimiza ndoto za maisha yako. Mahali ulikwamishwa na wachawi, leo hawatakuwa na uwezo. Lazima ndoto zako zitatimia. Sema haleluya. Hatutakufa kifo kishindwe, hatutakufa tutimize ndoto. Watu wa Mungu hatutakufa. Sema kifo kishindwe, hatutakufa tutimize ndoto. Siku ya leo hatutakufa. Mwambie mwenzako haleluya, hatutakufa tutimize ndoto. Oh, hatutakufa kifo kishindwe, hatutakufa tutimize ndoto. Kama unaamini hautakufa, inua mikono. Sema mimi na kifo kuna mipaka mikubwa. Sikufi haraka, sikufi haraka mpaka nitimize ndoto zangu. Na wachawi wasikie, waganga wasikie, maadui wako wasikie. Haleluya! Wanaopigana na wewe wasikie, hautakufa mpaka utimize ndoto zako. Hautakufa mpaka utimize ndoto zako. Niĩ Josiah ngarĩo nĩ ũkũrũ, mũndũ wĩna ũrogi wake agaikia rũĩ. Haleluya. Mũndũ wĩna ũrogi wake kĩ? Niĩ Josiah ndũkĩre rĩtwa rĩaku. Niĩ Josiah ngarĩo nĩ ũkũrũ, mũndũ wĩna ũrogi wake agaikia rũĩ. Tunasema hivi na Kiswahili, mimi Josiah nitakufa kwa uzee, aliye na uchawi wake akarushe kwa mto, kwa sababu uchawi wake hautafanya kazi. Unajua kuna watu wanakuwaga kazi yao ni kuharibu destiny zetu.
Kuvunja your destiny. Anapopatana na wanaokupenda, kile huwa anafanya ni kukutenganisha na wao. Huyo ni mchawi, lakini haendagi kwa waganga. Uchawi wake ni maneno anayonena. Kuna wachawi wa maneno, sema yes. Kuna wachawi wa matendo. Kuna mchawi mwingine huwa anakuwekea mitego. Kuna mwingine huwa anashiba shimo ili unapopita uanguke pale. Kuna mwingine anashiba mitaro ili unapoenda usiku uanguke kwa mtaro. Lakini tunasema kwa jina la Yesu, kila mipango imepangwa kinyume na maisha yetu haitakuwa na uwezo. Kila mipango imepangwa, kila mitego imetegwa kinyume na maisha yetu haitakuwa na uwezo. Leo ninaachilia neema ya kufaulu. Ninaachilia neema ya kufaulu. Walisema hautafaulu, lakini kwa jina la Yesu lazima tutafaulu. Walisema hautakula na utakunywa, lakini kwa jina la Yesu utakula na utakunywa. Utavaa vile unapenda, utaishi nyumba unapenda, utaendesha gari unapenda, utaolewa na mtu unapenda, utaoa mtu unapenda, watoto watasoma vile unapenda, watasomea shule unapenda, watashika grade unapenda. Sio vile wanasema, ni vile Mungu anasema. Sema haleluya. Sio mimi, sio mimi ninasema, ni Baba, ni Baba anasema. Oh, sio mimi, sio mimi, si mimi ninasema, sio mimi, ni Baba. Oh, haleluya. Sema tena, sio mimi, sio mimi ninasema, sio mimi, ni Baba, ni Baba. Walikucheka walipoona umewachwa, walikucheka walipoona umefunga biashara, walikucheka walipoona umefungiwa nyumba, walikucheka walipoona ukiwa peke yako, walikucheka walipoona ukiwa na machozi. Lakini hiyo vicheko yao haitazuia baraka za Mungu, haitazuia siku ya kufurahia ikafika kwako, kwa kuwa neno linasema kilio kwa wale watakatifu ni kulala tu huwa kinalala. Unapofika asubuhi, kicheko inashuka, kicheko inapatikana kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Kwako kilio ni kulala, kililala. Sasa kumepambazuka, kumepambazuka, wakati wa kufurahia umeandia sasa na umefika. Haleluya, haleluya. Pambazuka na Yesu, pambazuka na Yesu, pambazuka na Yesu, pambazuka na Yesu. Oh, pambazuka, pambazuka. Oh, pambazuka na Tupiga makofi. Ah, pambazuka na Yesu, pambazuka na Yesu. Oh, hallelujah. Ambia your neighbor, my neighbor, maadui wangu hawatazuia asubuhi yangu kuingia, na kwa jina la Yesu ninaona asubuhi yangu imefika leo, imefika leo. Giza limetoweka, kilio kimetoweka. Haleluya, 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 haleluya. Mimi ninaondoa kilio, ninaondoa mateso, ninaondoa Wakiambiwa next, na yeye aliwajoin. Wakinunua bibiso, yeye aliwajoin. Miaka haijalishi, mimi ninatangaza kwa jina la Yesu, inawezekana miaka imekupita, lakini Jehova hajakupita. Baraka zako hazijakupita, furaha yako haijakupita, ndoa yako haijakupita, kazi yako haijakupita, masomo ya watoto wako haijakupita, ndoa yako haijakupita. Sema sijapitwa, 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 In the name of kwa jina la Yesu Sema Wanazareti, kwa jina la Yesu Sijapitwa, sijapitwa, Wanaosema nimepitwa, ninawatangazia kwa jina la Yesu, ni wao wamepitwa, Mimi sijapitwa.
Sijapitwa. Sijapitwa. Jesus Christ. Kristo. Kristo. Sijapitwa. Sijapitwa. Wanaosema nimepitwa, ninawatangazia kwa jina la Yesu, ni wao wamepitwa. Mimi sijapitwa.
Jehova, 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 ako na wakati wangu,
Jehova, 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 wakati wangu
wakati
wa kubarikiwa umefika.
Haya, umefika,
Umefika, umefika, wakati wa kubarikiwa umefika, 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 umefika.
wakati umefika, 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 Neno linasema hivi, kile tutadeclare kwa kinywa chetu, Jehova atakifanya kitimie. Maneno tutakayoinena, Jehova atasema atafanya izae matunda. Sasa tuna declare in the name of Jesus, wakati wa kubarikiwa umefika, haukuwa umepita. Ni Jehova alikuwa amepanga mikakati, alikuwa amepanga mipango, na mimi ninaona siku ya leo baraka zote zile tungepata Januari, zile tungepata April, zile tungepata Mei, zile tungepata Julai, zile tungepata Agosti, hadi wa leo mwezi wa Novemba. Sasa Jehova ameziunganisha. Pokeeni baraka zenu, pokeeni baraka zenu, pokeeni baraka zenu, pokeeni baraka zenu, kwa kuwa wakati hukuwa umepita, wakati huu umepita. Remanakasha remenakosarabayaka, inua mikono, anza kuomba, mwambie Jehova, nimepokea baraka zangu, Ibebwe ni hii neema. Wakati wa kubarikiwa umefika, wakati wa revival, wakati wa ukombozi, wakati wa kuimba wimbo mpya, wakati wa kupata biashara, wakati wa kuolewa, wakati wa kuoa, wakati wa watoto kusoma mpaka university na kupata kazi umefika. Watu wa Mungu hawataishi kwa mateso, watu wa Mungu hawataishi kwa kilio, watu wa Mungu hawataishi kwa kuomboleza, watu wa Mungu hawataishi kwa kilio. In the name of Jesus. Jesus Christ.
Mambo iko sawa. Sasa kila mtu apokee baraka zake bila kufungwa, bila vikwazo. Sema amen. Bila matatizo, sema amen. Haleluya! Furahieni sana kwa sababu ya Bwana. Amini, amini nakuambia, Jehova yu karibu na wewe. Sema amen. Libuna sana fina osi.
Q. Over contrarination.
Hey.
Jehovah Saridi, Contarina, Contarina, Q River Sairivination. Over Q.
Roho wa Mungu anasema nimebarikiwa mimi, na kama nimebarikiwa mimi, na nyinyi mumebarikiwa. Haleluya. Na Roho wa Mungu anasema Jehova huwa anataka wale watu wanamtumikia kwa roho yote na kwa nguvu zote na kwa uwezo wote. Kwa hivyo wewe uko mahali hapa, usijifanye mungwana. Acheni tujimwage mbele za Jehova. Wacheni tujiachilie mbele za Jehova. Kwa Mungu hakuna mkubwa wala mdogo, sote tunatoshana. Kitu itafanya tukubariki ni kufungua mioyo yetu na kunyenyekea mbele za Jehova na kuwa kama Daudi, kumpa Mungu sifa na nguvu zote na heshima. Sema amen. Angalia mwenzako, mwambie fungua moyo wako. Bibaina fona line.
Eva, Sarination, Jehovah Q, Sairivin.
Roho wa Mungu anasema kuna mahali Jehova ametutoa. Kuna mahali Jehova ametutoa. Siku ya leo vile umeingia mahali hapa, kuna mahali Jehova amekutoa. Na ndiposa unaonaga fellowship si watu wengi sana huwa wanakuja. Fellowship inakuja wala watu wamechaguliwa. Na siku ya leo umechaguliwa ili uweze kubarikiwa. Kuna mahali Jehova amekutoa. Kuna vita Mungu amepigana kwa ajili yetu. Haleluya.
Eva, Saridia Q, Sairivination, Q, Saridina, Contarina, Q, Saridi, Relation, Q, Sarida, Jehovah Revelation, Sai Contai.
Ibana sina. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu anasema hakuna roho, hakuna mtu, hakuna mganga ataweza kupigana na kanisa hili. Kanisa hili lilianziwa na mkono wa Jehova. Jehova akajenga kwa uwezo wake. Haleluya. Na sasa tumebebwa kwa neema ya Jehova. Nani apigane na Mungu? Hakuna. Kwani ni jambo lipi yeye asiloliweza? Hakuna lile Jehova linamshinda. Yote kwa Mungu inawezekana. Atakaye jaribu kupigana na wewe, anapigana na Jehova na hataweza. Atakaye jaribu kunena mambo mabaya, atanena Jehova na hatamweza. Enuramenya from today, wale wanajaribu kunena mabaya kwetu, wale wanajaribu kupanga mabaya kwetu, sisi tutazidi kuinuliwa, tutazidi mambo yetu kuwa sawa, tutazidi kuwa salama, tutazidi kunona, tutazidi kubarikiwa, lakini wao wataanguka chini. Haleluya! Neno la Bwana linasema mkono wa Jehova uko na nguvu na uwezo, utaangusha maadui elfu zaidi hii na 10,000 another side. Siku ya leo, kona zote za maisha yako, mkono wa Jehova usukumane na maadui wako. Maadui wako wakikuja na hii side, Jehova anawaangusha chini. Wakipitia hii, wanaanguka chini. Wakikuja mbele, wanaanguka chini. Wakitoka na nyuma, Jehova anawaangusha chini. Sema chini. Sasa kama wewe ni adui yangu, sauli yako, kwa sababu lazima utaanguka chini. Lazima nitakuona umekurumana, na utakurumana mpaka uchukue miguu juu, na sitakuhurumia kwa sababu.
Huu ni wakati wa Mungu kupigana na wanaopigana nasi, kuteta na wanaoteta nasi, kukibishana na wanaokibishana nasi, wanaofunga milango tusipite. Jehova anafungua milango, wataanguka chini, kwa kuwa Mungu akifungua mlango, nani atafunga? Sema hakuna. Wanaopigana na Kenya, wanaoplani kuharibu Kenya, Jehova atawaangusha chini. Kenya itabaki ikiwa imesimama. Ni wakati wa revival, ni wakati wa ufufuo, na wakati wa ufufuo ni Jehova afufue walio wake, afufue makanisa iliyo yake, aachilie Roho Mtakatifu kwa walio wake. Sema mimi ni wa Mungu, nani atanilaani? Mimi ni wa Jehova, nani atanifunga? Sema nobody. Sema hakuna mtu. Kama unaamini sema amina. Hallelujah. Hallelujah. Nataka niseme hivi, neema imeshuka ya kutembea mahali ulikuwa umeambiwa hautafika. In the name of Jesus. Utakula na wale ulikuwa umeambiwa hautakula na wao. Utasalimia wale ulikuwa umeambiwa hautawasalimia. Watakuheshimu. In the name of Jesus. Say hallelujah. Hallelujah. Wale walifunga milango, Jehova amefungua hiyo milango. Wale walisema haitawezekana, Jehova anasema itawezekana. Sema amina. Sema amina. Hey! Hallelujah. Hallelujah. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Sote mwimbieni Bwana.
Wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu.
Tunasema mwimbieni Bwana.
Wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu.
Tuinue mikono hivi. Ayaya, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu.
Mwimbieni. Dance for the Lord now. Chezea Mungu sasa, kwa sababu ametenda mambo ya ajabu. Anatuangusha. Weka dansi ya Jehova. Haya kupiga hivi. Hallelujah. Sisi tuna dance for the Lord because Mungu ametenda maajabu. Hallelujah. Unajuanga kile kitu unasemaga ngoina ta mũgũrũki. Hallelujah. Nĩ rwĩmbo rwerũ ngoina mũthenya ũmũthĩ, nĩ mbere yaku ng'ombi wa thĩna wa igũrũ. Nĩũnje, yani hauwezi beat za kudance. Ona mana na itange tuine tuge haiya nĩ rwĩmbo rwerũ. Haya, dance for mtukuze Mungu kwa nyimbo. Inua mikono hivi.
Wangapi wanasikia wamebarikiwa? Ni wangapi wanaamini watapata wachawi wa kwao wamekufa? Haleluya. Neno linasema mchawi asikubalishwe aishi. Lakini sisi hatuwaui na panga, hatuwaui na mawe, ni maombi. Sema ni maombi, si uchawi.
Ni maombi, si uchawi. Ni maombi, si uchawi.
Haleluya. Nigana marona macenjeirio mũtũrĩre. Na wangapi wanaona wamebadilishiwa maisha? Ngai, wacheni tuambiane ukweli. Unajua kubadilishiwa maisha lazima ubadilishe mpaka kukaa, kuongea, marafiki. Yaani ukae na design nyingine unasema mimi ninatambua mimi ni wa Mungu na nimebarikiwa na maadui wangu hawataniweza. Sasa uoga chini, aibu chini. Sisi ni wa hata ukipewa maiki hapo tozo unasema haleluya, mimi ni mtoto wa mfalme wa falme, nimebarikiwa na mimi hii nchi ni yangu, kwa sababu baba yangu ndiye mwenye nchi na mbingu. Haleluya. Wangapi wanaona Jehova ni baba yao? Na unajua neno la Mungu linasema baba akiombwa mkate na mtoto hawezi peana jiwe. Akiombwa samaki hawezi peana nyoka. Jehova ukimbishia atafungua, ukimtafuta utampata, ukimwomba atakupatia. Sasa kwa nini tuishi maisha ya kustruggle kila siku? Anga ya kustruggle imeondoka, anga ya mateso imeondoka, anga ya wachawi, laana na umaskini imeondoka. Sasa tuko anga ya kusherehekea. Ambia mwenzako haleluya. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome. Sema jina la Yesu ni ngome imara. Unajua ngome ni nini? Ni kama nini? Pila. Unaona ile meli kubwa inakuwaga na ile nanga inaendaga inawekwa kwa ngome. Inasimama hapo, haiwezi enda tena. Kakitu kadogo kanashikilia kikitu kikubwa. Sema amen. Sema jina la Yesu ni ngome imara kwa maisha yangu. Na rĩu no tũgĩthiĩ ũguo tũtegwĩtigĩra. Tuende hivyo bila kuogopa na tuende tu polepole bila haraka, kwa sababu sisi ni wa Yesu na Saitani hana nguvu na hana mamlaka juu yetu. Na neno la Bwana linasema kilio kwa watakatifu huwa kinakuja kuomba usingizi au kuhoya toro, lakini asubuhi unakiambia ngoo ndikuliorekaga atia? Enda mahali ulikuwa unaenda, kwa sababu mimi na wewe hatuna uhusiano. Ambia kilio, hatuna uhusiano. Kulemewa, hatuna uhusiano. Aibu, hatuna uhusiano. Maugonjwa, hatuna uhusiano. Kukataliwa, hatuna uhusiano. Kunyang'anywa mali zetu, hatuna uhusiano. Kwa sababu sisi ni wa Mungu anayerejesha mali yetu iliyoibiwa. Tena ũcio ũngĩ gĩthukĩ nĩ gĩathundũka rĩngĩ. Ndũmwĩre na hinya, mwĩre ũguo na Gĩthweri. Mũtingiuga gĩcuki. Unajua mtu ukikatwa kile kibaki cha mti kinatoa mazao tena. Sema amen. Kuweni serious. Na vile tumebarikiwa. Sasa mimi nataka nimtume kazi. Kila mtu sasa, kwa sababu tumebarikiwa, endeni mhubiri Injili. Enda umake sure umeombea watu watano before Sunday. Unamwambia.
Nimeundwa nikaundika, nimebadilishwa, si mimi yule wa kwanza, sasa mimi ni mwingine. Endeni muwahubirie, endeni muwalete katika nyumba ya Jehova. Sunday make sure umekuja na watu watano wale umetafuta, hata kama umempata hakuli, unamwambia twende, utahubiriwa na utapewa unga. Sunday tutapea watu unga wale hawajakula, wale utaleta unamwambia jana hamkukula na leo ni Sunday, tujie twende uhubiriwe na ukule. Sasa sisi tunakulaga kamchele hapa laji, tunakwanga tumepika laji. Sisi ni kanisa ya wadosi. Nikumenyana na Ngai wega. Sema amen. Ukijuana na Mungu hayai. Yesu aliona watu wako na njaa akasema leteni kile mko nacho. Akaambiwa hakuna, ni samaki na tumikate kadhaa. Akasema leta hizo samaki na mikate tano, ikakuliwa na watu 5,000, wanawake, wanaume. Sema amen. Unafikiria wanawake na watoto walikuwa wangapi? Si walikuwa wengi? Sema amina. Sasa Yesu wa mikate na samaki yako hapa, na Yesu wa kuokoa na wa kuponya na wa kupea watu rehema na neema. Sema amen. Na yule tunaona kuna stress, anauliza nimeshinda kwa kanisa, sasa nitaenda kupikia watoto nini? Tunamwambia shika unga, hata kama hauna sukuma, enda mkakule na chai ya maturungi. Na Mungu wa Agape Solution Church hatakubali ukule ugali na turungi, utapata mpaka ya boga, kwa kuwa kuna Mungu mbinguni anatengeneza njia. Sema amina. Tuliimba on Sunday tukasema, najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu. Maana kwani ni nani tunaimbia? Si ni sisi. Tunajua Mungu atatengeneza njia kwa ajili yako. Kwa hivyo kama hukuwa na chakula, my God atatengeneza njia. Kama sikukuwa na nguo za kuvaa, Jehova atatengeneza njia. Sema amen. Nilimwambia siku moja, niliambiwa enda mahali uchukue nguo, imetumwa from somewhere. In nowhere, somewhere. Hallelujah. Sasa mtu alikuwa kufe, sasa manguo ni za haleluya. Sema hakuna kukufa, tutaishi, tutangaze wema wa Bwana. Unajua sasa, imagine mtu alikuwa kufe, sasa anavaa manguo ya kutoka ng'ambo. Wewe huoni kuna Mungu mbinguni? Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ataconoraga arĩa othe mamwĩhokete. Ũyũ ti mwaganu wa Jesaya, wĩhokeku wake ti-itherũ nĩ wa kwĩhokwo. Na Gĩthweri, kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu hawezi aibisha wale wote wanamtumainia. Yeye si mubaya, ukimwamini atakubariki. Uaminifu wake kweli ni wa kuishi. Sasa mimi nasukumiaga wale wasikie Kikuyu. Unajua sometimes mtu anaonaga kama kila mtu anafaa kusikia Kikuyu. Juu nyimbo zingine na maneno ingine inakuwaga tamu. Sasa unauliza huyu atapitwa na nani? Na liaka hujawahi niambia kama kuna nyimbo za Kibaruya tamu. Are you sure? Nguo yule aiga na hii. Unajua kama za Kikuyu kuna hii ya Kikuyu. Tiga ware mwana wako kedo. Sasa hiyo ikiimbwa unasema kuna ingine hii. Ihiga rĩa tene ma nĩngwĩhitha na ingine hii ti therũ kwĩ mũrata ũtahana tarĩa, ũtahana tarĩa Unaijua? Hiyo imeimbwa na Kizungu. Sasa na Kijaluo ile imeimbwa mpaka mtu anaweza alia ikiimbwa. Ni gani? Kibaruya, Kikamba inaonekana iko. Sasa Yesu mwaseko musumbe. Hata Kikamba hakuna. Yesu ni musumbe wangu na musumbe. Haleluya. Na Kisii. Kisii anasema. Kisii. Nimesahau. Kisii najua tugende biore bia mono.
Ritukerimo na benendeira ritukerimo benendeira ritukerimo ekiro Nyasaye araira Kikisio.
Hiyo ni gani? Hiyo ni Kibaruya. Hiyo ni language gani? Haya, hiyo ni Kibaruya. Kweli siko, tuwapigie makofi. Au ni Kisii? Ah, nafikiria ni Kibaruya. Haleluya. Sasa ndio unaonaga sometimes unasikia wahubiri wengi wa Central. Si mnaonaga kwa TV wanapenda kuhubiri na Kikuyu. Kwa sababu maneno ingine ukiachilia na Kikuyu hivi inakuwaga strong. Lakini na bado na Kizungu, lakini Kiswahili sometimes inafanyaga kitu nikaa imekaa hivi kwa pancake, si chapo, ni kama pancake. Imekatalia kwa pancake, si chapo. Lakini Kikuyu ni gichapo kiria kiritu, Githungu ni gichapo kiria kia Hilton. Ciugo ingĩ. Haleluya. Sasa mimi ninataka nimemtuma. Ni wangapi wanaamini wamepewa upako wataenda kutia wengi kwa nyumba ya Mungu? Na wale wote Faith tunajua hawakuji kwa kanisa, tuende tuwatafute, tuambie rudini nyumbani mwa Baba. Sema amen. Eunice, kila mtu unajua haendi church. Mwambie kuna church haiangalii umefaa nje, haiangalii sadaka. So unaona leo tumeshinda kwa huduma na hamjatoa sadaka. Lakini saa hii mtatoa kidogo. Si ndio? Unajua sasa fellowship haiwezi isha bila kutoa sadaka. Elimu moja atutolee kama wale wengine hawana. Lakini huku hauwezi ambiwa ati toa ndugu in Jesus name. Simameni wale wako na sadaka. Wewe umebaki umeketi unajifanya simama pia. Hapana, hiyo hapana. Hiyo nini? Unajua kuna mtu aliniambia, aliambiwa hivyo na hakukuwa na kitu, akachukua katisho kalikuwa kwa mfuko, akashika hivi. Pastor sione ameketi na hajashika kitu, juu ataambiwa una akili mzuri, una kitu umeshika. Sasa akashika katisho, akajileta ni kama anatoa sadaka, akakaweka hapo. Akasema Mungu akienda kuhesabu watu kanane waseme nani ametoa tishu, haki nimetoa kuzuia kulaaniwa na hasira za mchungaji, kwa sababu akiona sijasimama ataona ni kama nilikuwa nimekuja kujaza kanisa bure. Lakini hao watu ndio tunahitaji tuwalete karibu na Jehova, na tena tuwaambie kwa Mungu kuna kubarikiwa. Kuja hata kama hauna shilingi, kuja hata kama hauna viatu, na hautatoka kanisa hili bila viatu. Kwa Yesu ni kupumzishwa mizigo, na kwa Yesu ni kufunguliwa, na kwa Yesu ni kupewa nguvu na kupewa kile hauna. Sema amen. Elizabeth, wewe naonaga Dorcas ukiwa na manguo mkiwa na Faith na wale wengine mna change kila saa. Si tena muangalianga sana, ni kuona naonaga. Tunatangaza sande moja tulete manguo. Rose. Unasikia Eunice? Tulete manguo juu unaona zile zinakukataa na zile bado zinakutoshea smart smart. Tupeane, na tulisema tutasiweka hapa nyuma. Washirika wetu kwanza tuwaambie endeni mchague, sikibaki jue mahali tutasipeleka. Lakini kwanza sisi wenyewe tupeane sisi wenyewe, kwa sababu kuna washirika wetu wengine hawana viatu mbili, na wewe umejaa maviatu kwa sura, imejaa maviatu. Enda utoe tatu, leta mwingine apate hizo mbili, aone ya kuenda soko na ya kuenda kanisa. Sasa sijui itakuwa Sunday gani before fundraising.
Tuko na harambee December, tuko na fundraising December ya kujenga classes za Sunday school na store na ofisi tutajenga pale. Utakuwa unakuja huduma, unapanda pale juu, unanipata pale na kuhudumia bila kuonwa na mtu. Na kama unaniambia mzee wangu alinigonga ngumi, hakuna mtu atasikia uligongwa. Na mimi nakwambia wacha tumuombee, atakupiga tena. Sasa mtaishi kwa amani na furaha, kwa sababu hatuko hapa kutenganisha, tuko hapa kurudisha pamoja. Sema amen. Angalia mwenzako mwambie umetumwa. Tuimbe hii wimbo ya mwisho ni keti. Mimi nimehubiri. Haleluya. Na wangapi wamesikia wamefunguliwa? Haya, muangalie mwambie, niache niende nikahubiri Injili. Niache niende nikahubiri. Mwambie niache niende nikahubiri Injili. Niache niende nikahubiri Injili. Injili ya Yesu ni tamu sana. Niache niende nikahubiri Injili. Injili ya Yesu inaokoa. Niache niende nikahubiri Injili. Baba, niache niende. Niache niende nikahubiri. Wacheni tuambiane pole pole. Hawa wanaharibu na microphone. Haya, hii ni kutumwa faith. Na nigakura Sunday ukaingĩra na andũ aigana.
Nginya nĩ nyambĩrĩirie thabarĩ ĩyo.
Amen. Mpigieni makofi mazuri. Nĩkĩ rĩu weka? Haleluya. Haleluya. Atonie mama mũthũku. Haya, mwangalie mwambie niache, niache niende nikahubiri Injili. Niache niende nikahubiri. Niache niende nikahubiri Injili. Niache niende nikahubiri Injili. Watu wetu ni wazuri sana, lakini niacheni nikahubiri Injili. Baba, niache niende. Watu wenyu ni wazuri sana, lakini wawache ukahubiri Injili. Oh, marafiki wangu ni wazuri sana, lakini niacheni nikahubiri Injili. Niache niende nikahubiri Injili. Niache niende nikahubiri Injili. Injili ya Yesu ni tamu sana, niache niende nikahubiri Injili. Niache niende nikahubiri Injili. Niache niende nikahubiri. Sema amina. Sasa hata wewe simama kwanza. Wewe urandora ndukuga kana njuge kuria twamenyanĩire. Ndũrũgame we na mburaki. Yani tutiũaine nĩ mwagĩthũkia maiki ici. Haleluya. Mũirĩtu ũyũ ndĩmwĩte mũirĩtu amekuja leo huduma na hajaenda, kwa hivyo hajakula lunch. Amekaa kama sisi, hata sisi hatujakula lunch wengine wetu. Lakini tulipokuwa tuna sifu, umeona kuna kitu imeendelea ndani yake. Na nĩoĩ wĩra ũrĩa ararutaga, na ndigũtinda ngĩgweta mahali ametoka. Hatuna haja na hiyo history, tuko na haja na mahali unaenda. Mungu ameniambia vile ulikuja hapa uko na bahati sana, kwa sababu siku ya leo maisha yako imebadilika. Imebadilika. Kazi ilifungwa, yes, ulikuwa unauliza utafanya nini, lakini Mungu anayeshughulikia wanyonge amekushika na mkono leo, na ninaamini hautaenda far bila kushuhudia hapa vile Mungu amekutendea. Kitu nitakuomba, kaa kwa maombi na ukae na Mtakatifu wa Mungu. Kaza kuomba, kaa kwa Mungu, kaa kwa neno, Nimekutuma kwa wale mlikuwa na wao, ende uwalete. Ambia ũkai o ũrĩa mũrĩ inyuĩ. Tigai gũtinda mũkĩmaka, mũtikũingatwo, no moka gũkũ makagarũrũka. Sema amen. Yesu alikuja kwa wale wabaya ili awatengeneze wakawe wazuri. Waliofungwa waletwe tuwafungue. Sema amen. Na mimi najua hii Sunday inakuja Faith. Kuna watu watashuhudia miujiza hapa, hata sisi unit. Kwĩna andũ mekũringĩrwo ciama cia emergency. Miujiza ya emergency. Sema emergency. Unaonaga vile unaendaga kutoka kwa mlango unapatana na landlord unastuka. Sasa muujiza ndio utakustua like that. Ukihura ruhi rwega. Unasikia message unafikiria ni please call me ama ni ya kudaiwa deni, unapata ni M-Pesa receipt. Miujiza ya ile inakujaga bila kupangiwa, unaipata. Unasikia umepigiwa simu, umeitwa mahali, kumbe ni kazi umeitiwa, kumbe ni pesa za kuanza biashara umeitiwa. Mordekai asubuhi alikuwa kwa gate, lakini saa zingine akawa kwa nyumba ya mfalme. Saa zingine aliyekuwa anataka kumuua akauliwa. Saa zingine akapandishwa ile nini cheo, sema amen, na akabebwa na farasi ya mfalme. Wale walikuwa wanasema uuliwe ndio wataenda mbele ya farasi yako wakisema huyu ni mbarikiwa na huyu anapendwa na Mungu. Naamani alikuwa adui ya Mordekai na yeye ndiye alienda mbele ya Mordekai akisema huyu anapendwa na mfalme, huyu ni wa kupendeka, huyu amebarikiwa. Tera thũ ciaku tathiĩ mbere yakwa mwanĩrĩre, mũthiĩ mũgĩtangathaga wega wa, yani waende mbele yako, waende wakitangaza vile Mungu amekutendea. From today Freshia, utaona miujiza ya kiajabu. Ũcio nĩwona ũrĩa oka late ũngĩoire moko biũ kũmũkĩra. Ine. Hallelujah. Uso mjanja, mpigieni makofi. Arũkirie guoko. Kiria mama cucu ma waikaire tu ndwakĩrĩ mũgĩ biũ. Eh? Haleluya. Hey, cucu oka late onoka na tai. Rĩu Mwathani akĩgocwo mũno.